Imekuwa ni perfect combination ya wasanii wawili kutokea nchini Nigeria, namzungumzia Tekno pamoja na Kizz Daniel kwa mara ya pili kutuletea kazi ya pamoja. Ushirikiano kwanza ulikuwa ni kupitia single inaitwa Bad. Hii kazi kwa official na ilikuwa ni kazi ya Tekno ambayo alimshirikisha Kizz Daniel. Haikufanya vizuri kabisa kwenye mainstream, mitaani na hata kwenye maduka ya kimuziki kama YouTube, Apple, Tidal na kadhalika, lakini kwa sasa ni mwezi mmoja tumepita, Mei 22, Kizz Daniel ikawa ni zamu yake sasa kumshirikisha Tekno kwenye single inaitwa Buga, kazi ambayo imekuwa ni anthem kwa hapa Africa, na ni mwezi mmoja tu tayari umekwisha kupita tangu tupate lyric video ya kazi hiyo au kuiachia official audio. Ilikuwa ni lyric video na ni kazi ambayo imeonyesha kupenetrate pakubwa sana kwenye mataifa mbalimbali kwa hapa Africa. Ni kazi ambayo kama nilivyokuambia haina muda mrefu sana, na siku zote tunasema kitu kizuri huwa kinazungumza chenyewe, haina haja ya kuipusha sana, kutumia kike, kufanya this and that, ili kila kitu kiwe smart, lakini kazi kwa ni nzuri inazungumza yenyewe. Na watu wengi kuna kitu ambacho wameweza kujichanganya kupitia kazi ya ushirikiano kati ya wasanii hawa wawili kutokea nchini Nigeria, Buga. Wengi wakidhani kwamba huenda Buga manake ni ngoma ya kudance kutokana na baadhi ya muziki ambazo wameweza kuyatumia ni Afrobeat, so ina vibe, inachezeka, tumeona watu wanaitumia kwenye entry, maharusini, kwenye sherehe na sehemu mbalimbali za kula bata. Lakini naifananisha single ya Buga na collab ya P Square iliyotoka zaidi ya miaka 12 iliyopita inaitwa Easy. Unakumbuka kazi ile? Kazi ile pia ilikuwa ni ya kuchezeka, lakini maana yake ilikuwa ni tofauti kabisa, kwa inspire watu kufanya kazi, kutokukata tamaa, kuhakikisha wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So na Buga pia ipo hapa. Hii ni kazi ambayo inatoa dedication kwa watu ambao wana hustle ya kwamba wapende kile ambacho wanakifanya, watumie juhudi, wafanye kazi kwa bidii, wahakikishe kwamba kile ambacho wanakitafuta wanakipata, lakini pia washukuru hustles ambazo wanapitia afu na mafanikio ambayo wanakuwa wanayapata. So una hustle, lakini kuna muda pia ukumbuke kwamba inabidi ujipe furaha. So ndo maana ya Buga. Na Kizz Daniel kupitia kwenye moja ya interview mara baada tu ya kazi kutoka alisema kabisa kwamba Buga ina maana ya success, celebration, lakini pia dedication. So ni neno la moja kati ya kabila kubwa sana huko Nigeria, Yoruba, na maana ya Buga. So imeweza kunipa mamlaka kukaa hapa on The Break It Down with me, Giantman Jacob Melekzedek. Kazi kama nilivyokuambia imetoka Mei 22 na ni mwezi mmoja umekwisha kupita, lakini mpaka sasa June 22 siku ya jana wakatuletea video. Sasa kabla sijaelekea upande wa video, nataka tuzungumze kidogo mambo kadhaa kuhusiana na audio na makubwa ambayo imekwisha kufanya ndani ya muda mchache tu. Unaweza ukadhani kwamba hii ni kazi ambayo maybe ina miezi mitatu tangu kutoka kwake, lakini hapana. Ni kazi ambayo inazungumziwa kutokana tunakupendwa sana mpaka kufanya vizuri upande wa TikTok, na kwa sasa ili tufahamu kuwa kazi imeenda viral sana. TikTok ni moja kati ya sehemu ambayo inakupa alert ya kuwa hii ni kazi ambayo imeweza kupendwa, that's why unaona inakuwa na trend, wadada wanakuwa wanajirekodi wanacheza, na Buga imekuwa hivyo kwa muda mrefu. Lakini tumeona upande wa Shazam, kazi ya mwisho ya msanii kutokea Afrika ambaye aliweza kuweka rekodi ya kutafutwa zaidi kupitia mtandao wa Shazam alikuwa ni Black Sherif kutokea Ghana, na single yake inaitwa Kwaku the Traveler. Lakini single ya mwisho pia kutafutwa ya msanii kutokea Afrika ni kushika namba 1 ulimwenguni kwa kutazamwa zaidi ama kutafutwa zaidi kupitia Shazam ilikuwa ni kazi ya Buga, ushirikiano kati ya Kizz Daniel pamoja na Tekno. Na hata kwenye mitandao ya kijamii upande wa Kizz Daniel alionyesha kufurahishwa sana, kwani unapomzungumzia Kizz Daniel unamzungumzia msanii ambaye sio msanii wa trend, yani ni kazi zake zinazungumza zaidi. Huwezi kumsikia Kizz Daniel akizungumziwa kuhusiana na masuala ya kiki, maybe masuala ya mahusiano na kadhalika, na ni mtu ambaye soko la muziki kwa hapa Afrika ni kama umekuwa mzingatii zaidi, lakini unaweza kuona makubwa ambayo amekwisha kuyafanya. Huyu jamaa na EP inaitwa Barnabas ndo latest project ambayo tayari alikwisha kuiachia way back, yani hivi karibuni tu. Lakini upande wa Audiomack ndo msanii pekee kutokea Afrika kupitia EP ambayo imeweza kuwa na streams kibao zaidi ya milioni 154, na kazi zake nyingi tu zimekuwa zikienda makilomita sana kwenye mitandao ya kijamii. Nazungumzia upande wa maduka ya kimuziki, licha kuwa amekuwa yani azingatiwi sana kama A-list artist kwa nchini Nigeria, Davido, Burna Boy ama Wizkid L, na the same kwa msanii Tekno ambaye hivi karibuni comeback yake haijaona mapokezi makubwa sana kupitia kazi zake zenyewe tu. Yani tunazungumzia hizi kazi ambazo ameziachia hivi karibuni, penetration yake haijawa kubwa sana, lakini ushirikiano wao sasa wameweza kufungua, tunasema hii ni German page kwenye muziki wao, kutokana kwamba Ni kazi ambayo inafanya makubwa kwa sasa kati ya wawili hawa, na kama nilivyokuambia tangu mwanzo, Tekno ameshirikishwa, lakini kazi inamilikiwa na Kizz Daniel. Lakini kile ambacho ameweza kukifanya unaweza ukahisi kabisa hakuna ushirikiano wowote, yani hii ni collab ya pamoja, kila mmoja ameweza kuzileta 50 zake. Tekno kazileta 50 zake, Kizz Daniel ameweza kuziweka 50 zake kwenye project kukamilisha 100% za Global Anthem ya Buga. Nimezungumzia upande wa Shazam, lakini ni Mei 22 kazi imetoka na ndani ya mwezi mmoja tayari imeweza kufanya makubwa mengine. Ukiachana Shazam on YouTube mpaka sasa ina views milioni 17. Nazungumzia upande wa live video. Ukiachana hivyo pia upande wa chati ya kimuziki kubwa kutokea Billboard inaitwa Global Billboard 200, chati ambayo inajumuisha kazi 200 bora ambazo zimeweza kufanya makubwa sana kiulimwengu. Ilishika nafasi ya 195 kati ya kazi 200 na kuifanya kuwa kazi ya tatu kwa wasanii kutokea Afrika ambazo kazi zao zimeweza kupata nafasi kwenye hiyo chati kubwa sana kutokea nchini Marekani. Kwani kazi zingine ambazo zilikuwa zinahusu na mpaka sasa bado zipo ni single ya CKay Love Nwantiti na Peru ya Fireboy DML pamoja na Ed Sheeran. So Buga pia ilipata nafasi hapo kwa ushirikiano wa wasanii pekee kutokea Afrika, na haya ni makubwa. Lakini pia ukiachana hivyo, Shazam, Billboard na hata upande wa YouTube ni ndani ya mwezi mmoja. Hayo ni mafanikio makubwa sana upande wa muziki ambayo nimeweza kuyazungumzia kwa uchache tu. Sasa siku ya jana June 22, yani baada ya mwezi mmoja, wameachia Mei 22, video imekuja kuiachia June 22, na hii ni moja kati ya video ambayo naweza kusema ni video ya kwenda, ni international. So kazi ya hapa Afrika kuna kitu ambacho umeweza kukitarget wawili hawa Tekno pamoja na Kizz Daniel, kwani TG Omori amehusu upande wa utayarishaji wa hii kazi, na siku zote watu tunasema upande wa production, producers, upande wa directors, upande wa wasanii, kuna watu ambao wanakuwa wanafanya vizuri sana, ndio muda ambao tunawapa nafasi zaidi. Yani ukiona msanii kwa mfano anashirikishwa zaidi, ujue ndio msanii ambaye kwa muda huo anaonekana kuwa na nguvu kubwa sana, na the same kwa watu ambao wanakaa behind kama producers pamoja na directors. TG Omori, hakuna msanii mkubwa kutokea Nigeria na hata kwa hapa Africa ambao anazingatiwa zaidi hajafanya nao kazi. Amekwisha kufanya kazi na Davido, amekwisha kufanya kazi na Burna Boy, amekwisha kufanya kazi na Wizkid, na hata hapa nchini Tanzania amekwisha kufanya kazi na Harmonize, Diamond Platnumz, na kuna wasanii wengi tu ambao bado wanahitaji kufanya kazi na ujamaa, na kuna project kubwa tu tutegemee kuzipata kutokea kwenye utayarishwaji wa director TG Omori. So video imetoka siku ya jana rasmi na mapokezi yake tayari yamekwisha kuwa makubwa sana. Kama nilivyokuambia, lyric video ilikuwa na views milioni 17 upande wa YouTube, lakini kazi hii mpaka nakupatia taarifa hii na masaa 22, ikiwa na masaa 22 mara ya mwisho mimi naitazama tayari kwa imekwisha kufikisha watazamaji zaidi ya milioni 1.6, yani hatajafikisha masaa 24. So unaweza kuona kabisa dude ni la kwenda, na huenda likaweka historia kidogo kwa msanii Kizz Daniel, na pia likaweka historia nyingine kwa msanii Tekno, kwa sababu zamani tulikuwa tunategemea wasanii kutokea East Africa, hasa kwa nchini Tanzania, kuweka rekodi kubwa sana kwa kazi zao kutazama ndani ya muda mchache, lakini sasa hivi pia meza imekwisha kupinduka. Nigeria pia wapo hapa n Buga imeweza kuingia kwenye historia. Sasa kuna baadhi ya mambo kidogo nataka nikupatie kama sehemu ya ufafanuzi kupitia video hii. Buga video upande wa locations wametumia locations chache sana. Kuna mandhari ya ndani, yani inazungumzia indoor, lakini pia outdoor, mandhari ya nje, na kwa asilimia kubwa mandhari ya nje ameweza kutawala, licha kwamba sio locations nyingi, ni ufundi tu wa kamera ambao TG Omori ameweza kutumia kuhakikisha anatia nakshi kwa kazi husika, na ameweza kuwajumuisha watu wengi sana, tofauti na baadhi ya kazi tushazoea, maybe unawapa nafasi wasanii zaidi, lakini kuna communication kati ya wasanii wawili Tekno pamoja na Kizz Daniel, lakini pia watu ambao wameweza kushirikishwa humo ndani. Ukiachana location, upande wa mavazi nimeweza kupenda, yani hao jamaa wana ile kitu wanaita umimi. Wa Nigeria wana aina yao ya mavazi kwenye upande wa uvaaji, yani kuna zile culture, wana aina zao za uvaaji, mavazi ya kushona. So humu pia ameweza kuhusu kwa uchache, lakini pia wameweza kuadapt baadhi ya aina ya uvaaji wa watu kutokea Brazil na Espanyol, kama ambavyo unaona kupitia baadhi ya hizi picha hapa kwa pembeni. Unaona huo uvaaji, manyoya manyoya, afu hizo kara.
Sio kwa hizi tunasema kwa hapa Afrika ni baadhi ya nchi chache sana, maybe South Africa kidogo wanagusa, lakini Espanyol pamoja na Brazil hii ndio wakacha yao. So hii kazi pia ameweza kuhusu hivyo, wadada wengi warembo wa kutosha, uvaji kama hivi. Lakini kama nilivyokuambia, maudhui ya kazi husika ni kuhusiana kwamba kumtia mtu moyo, kuhaso, lakini pia hata mabosi ambao wanamiliki wafanyakazi kutokukandamiza, lakini watu kuhakikisha wanakula happy licha kwamba wana hustle, wana struggle kutengeneza pesa, money mapena change. So kuna baadhi ya vitu ambavyo wameweza kureflect kupitia kazi ya upande wa visualization. Yani kuna watu utaona wanakabana wanataka pesa, na kuna sehemu utaona kuna watu wanakula happy, yani wanafungua vinywaji, wana celebrate, kuweza tu kuendana na kile ambacho kimeweza kuimbwa, licha kwamba kazi ni ya kuchezeka, lakini hii ni kazi ya kukuinspire upande wa focus, effort na utafutaji wa pesa zaidi. So hizo colors pia ambazo zimeweza kutumika humo ndani kama ambavyo unaona kupitia picha hizi, imeweza kutia naksh. Na siku zote tunasema director ni mtu ambaye ana kazi kubwa sana kuhakikisha sisi watazamaji tunapata kitu ambacho ni cha kigeni, tofauti na vile ambavyo tumekwisha kuzoea kwenye kazi nyingi ambazo tumekwisha kuzitazama, na TG Omori ameweza kulihakikisha hilo. Hii ni flavor nyingine sana, yani flavor ya kipekee sana machoni petu. Kama hujapata nafasi ya kuitazama video hizi au kama tayari umekwisha kupata nafasi, nadhani utakuwa umeelewa kile ambacho nakimaanisha kupitia single ya Buga video. Kuna baadhi pia ya vitu ambavyo tushazoea kuvitazama kwenye video, lakini huyu jamaa TG Omori ameweza kujitahidi kuleta upekee. Kwa mfano matumizi ya ndege, kuna namna fulani hivi ambavyo ameweza kuidesign humo ndani, imeweza kuwa pia katika utofauti. Kuna baadhi pia locations za kutengeneza ambazo jamaa wanajua sana kujipendelea pale ambapo anakuwa anafanya kazi yake. Namzungumzia director TG Omori. Na siku zote ukiona unapata gig kama hizi kubwa, ni kazi ambazo ni international, unapewa nafasi ya kuzitumikia, basi inabidi nawe pia uweke nguvu zako kubwa kuhakikisha unaendana na ukubwa kazi yenyewe, na TG Omori pia ameweza kufanya hivyo. Sasa nilikuwa naona kwenye mitandao ya kijamii watu wengi sana wakisema, oh, tumeona bendera ya Tanzania imeweza kupewa nafasi, lakini pia ukumbuke kwa East Africa kwa upande wa Shazam, Tanzania pia ilikuwa ni miongoni mwa nchi ambayo ilikuwa kwenye listi ya mataifa ambayo iliongoza kuitafuta kazi ya upande wa Shazam. So nahisi pia jamaa ameamua kufanya kitu, kwani ametumia takriban bendera 92 za mataifa mbalimbali kwa hapa Afrika na mataifa mengine nje ya Afrika kama Marekani, Argentina na kadhalika. Yote yote tu ni kuweza kuspread love, lakini sio hivyo, nadhani ni kama sehemu ya promotion kuhakikisha kazi hii inaleta mvuto kwa mataifa mbalimbali, si tu kwa hapa Afrika na kuanzia Afrika, Marekani na mataifa mengine nje ya Afrika kiujumla, kama ambavyo nimekwisha kuambia kwamba bendera za mataifa takriban 92 duniani zimeweza kuonekana humo ndani, na hata pia bendera ya Tanzania imeweza kupendelewa, imeonyeshwa kwa ukubwa zaidi, yani imeweza kuonekana kwenye pati kubwa sana kwenye hii kazi, so ni kitu positive. Na Kizz Daniel pia ana ugeni sana kuja hapa nchini Tanzania, amekusha kuhusu mara kadhaa upande wa ufanyaji performance, na kuna muda alikuwa anaenda mpaka Zanzibar. Mimi nikawa nadhani labda ana show, lakini maybe alikuwa anaenda tu kupumzika ama kuna projects ambazo alikuwa anaenda kushoot. So bendera ya Tanzania pia imeweza kupewa nafasi humo ndani, na Uafrika umeweza kuhusu pakubwa sana kwenye kazi hii. Yani nazungumzia Uafrika, kuna sehemu ambayo kuna watoto wanaonekana kama wanakimbizana kwenye mandhari ya nje hivi kwenye uoto asili ambao unauona kabisa ni sehemu ni green, kuna milima, kuna mabonde, alafu watoto wanakimbizana, wamevaa, wengine wapo kifua wazi, yani wengine wapo kawaida sana, wapo kuna mpira, wanacheza kwa furaha. Yote yote tu ni moja kati ya part ambayo imeweza kutia nakshi kwenye video kwa ujumla. Sasa mara baada ya kazi hiyo kuitoka siku ya jana June 22, baada ya audio kutoka May 22 kwenye akaunti ya Twitter ya msanii Kizz Daniel alitweet hivi: Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba mwaka huu wimbo wa Buga niweze kutumbuiza kwenye mashindano ya kombe la dunia na umati mkubwa wa kwaya wote tuseme amen. Na kile ambacho kimeweza kuonyeshwa ni zile reflection, kwa mfano bendera za mataifa mbalimbali, lakini pia kuna maeneo ambayo watoto walikuwa wanaonekana wanacheza mpira. Kuna sehemu pia kuna warembo ambao wamevaa Kiafrika, lakini pia kama nilivyokuambia Kiespanyol na hata Brazil, kuna sehemu walikuwa wanaonekana wameshika mpira. Na kwa hiki ambacho amekisema Kizz Daniel, huenda alikuwa ametarget hii kuwa miongoni mwa zile kazi ambazo huenda zikawa selected maybe kwa perform ama kutumika kwenye mashindano ya kombe la dunia kwa mwaka huu 2022 huko Qatar, and that's why hizi colors ambazo wamezitumia bendera, lakini pia kuonekana kwa mpira na maudhui pia ya kazi, kuna kitu tunaweza tukakipata hivi karibuni, ama huyu jamani kama amebet, yani kafanya hivi ajui kama kitu ambacho amekifanya huenda kikatokea malala, lakini Tusubirie kuona kama itawezekana kwa hizi dua ambazo wameweza kuziomba kwamba Kizz Daniel anatamani sana kuweza kupewa nafasi kazi hii kuweza kutumika kwenye kombe la dunia kwa Qatar 2022, na ina mamlaka, inawezekana kwa sababu kazi ni kali, mpaka mimi mwenyewe imeweza kunipa nafasi kuweza kukaa hapa kuzungumzia. Basi naamini kabisa chochote kitu tunaweza kukipata kupitia kazi na kuiwakilisha Afrika, ukiachana na msanii Davido ambaye tayari amekuwa confirmed kupitia single ambayo tayari ishatoka official ya mashindano haya ya kombe la dunia kwa mwaka huu. Maybe na hii kazi pia ikatumika hata kwenye makampuni makubwa kama ambavyo tumekuwa tukiona kila muda ambavyo huwa inakuwa inafika mashindano ya kombe la dunia, kuna kazi kadhaa ambazo zinakuwa selected kutumika, na huenda sasa hivi ikawa ni zamu ya Afrika wasanii wengi kupata nafasi kupitia kazi zao, na Buga pia ikahusu hapa. Sasa kila mmoja unajua na la kwake la kusema, hasa kazi ambavyo inatoka. Unajua kazi ikitoka moja kwa moja video and audio inakuwa ni ngumu sana kuijudge, maybe inaweza kuchukua muda kidogo kuweza kuijudge mapungufu na kadhalika, lakini pia huwa kuna challenge kubwa pale ambapo kazi audio inatoka afu inakuwa imefanya vizuri zaidi, expectation ya mashabiki juu ya video itakuwaje? Kuna watu ambao waga wanatengeneza script yao, wanajua kabisa kutokana kwamba kazi ina maudhui haya, basi najua ikija kutoka itakuwa hivi na hivi na hivi. Na alichokifanya Kizz Daniel pamoja na Tekno kwa ushirikiano na TG Omori imekuwa ni kama surprise, naweza kusema kwa mashabiki, kwa sababu hawakutegemea kile ambacho kimeweza kutoka kulingana na kile ambacho kimezungumziwa kwenye kazi hiyo, licha kwamba sisi ni mashabiki wengi ambao tunakuwa tufahamu kile ambacho kimeimbwa, tunafuata tu midundo, na hii ni kazi ambayo watu wameweza kushangazwa sana, kwani chorus pekee imeweza kupendwa zaidi kuliko verse ambazo wamespit Kizz Daniel pamoja na Tekno. Yani waimbaji kwenye kazi wameonyesha kutokufurahia, kuwa na kivutio zaidi kwenye verse zao, lakini chorus ndio imeweza kutrend. Yani ukipita TikTok, ukipita kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram na sehemu zingine, utaona kwamba chorus ya hii kazi ndio imeweza kupendwa zaidi, and that's why naweza kukuambia kwamba ilikuwa ni challenge kubwa sana upande wa video. Sasa upande wa Twitter kuna huyu jamaa anaitwa Daniel Lea. Huyu ni mtu ambaye waga ana criticize sana mambo mbalimbali upande wa politics kwa Nigeria, lakini pia hata wasanii pale ambapo anakuwa amezingua, basi ni mtu ambaye huwa na kwake ya kusema. Sasa pia baada ya hii kazi tu kutoka ndani ya muda mchache sana akatweet akasema hivi: wimbo wa Buga alomshirikisha Kizz Daniel alomshirikisha Tekno ni mzuri sana, lakini mtayarishaji wa video TG Omori hajaitendea haki, ameshindwa kuionyesha maana kile wimbo unachomaanisha. Kingine kikubwa zaidi, alitakiwa kihusisha Nigeria pekee, kwani idea ya wimbo unalihusisha taifa hilo pakubwa sana, yani akimaanisha kwamba matumizi ya colors, culture mbalimbali za Afrika na nje ya Afrika zilizotumika, lakini pia hata bendera za mataifa mbalimbali kuhusishwa kwenye kazi hayakutakiwa, bali jamaa walitakiwa kulenga moja kwa moja taifa la Nigeria ambalo wasanii, directors mpaka producers ambao wamehusika kuleta hii hit itakuwa kwa hivyo. Imemfanya mtayarishaji ama mwongozaji wa video hii kazi kutokukaa kimya, ambapo alikuja kumjibu pale pale Twitter na kusema kwamba mtoto mwanaume uliyeshindwa kujitathmini kwanza, wewe unakuja kutufundisha jinsi ya kutayarisha video nzuri, kaka yangu unadanganya umma. Hii imeonyesha ni kama TG Omori kile ambacho ameweza kuwekeza nguvu, ubunifu mpaka kuichora script na kuleta kitu machoni pa watu, alafu kwa hiki ambacho jamaa ameweza kukisema kutokana na nguvu alionao upande wa Twitter, basi ameamua kumtolea uvivu kama hivi. Lakini mimi nataka pia uweze kupata nafasi ya kushusha comment hapo kama mpenzi wa mziki mzuri, kwa sababu nipo hapa kwa sababu nipo kuconnect Tanzania na mataifa mbalimbali with the universe. Nataka uniambie kama umepata nafasi ya kutazama video ya Buga, Tekno pamoja na Kizz Daniel, umeipa asilimia ngapi kutokana na ubora ama mapungufu ambayo umeweza kuyaona? Ama kama unaipa asilimia 100, unadhani kwa hiki ambacho Daniel Rea ameweza kukizungumza ni sahihi kusema kwamba itakuwa kwa involved tu Nigeria pekee? Nataka ushushe comment yako Gebe Pawi na kila kitu kiwe safi. Utadhani Sofia Mwanza kama nilivyokuambia, hii ni the breakdown ya SNS with me Triple Recession Double Remand and get ready for some magic kwa chochote kitu ambacho nitakupatia ufafanuzi hapa. Na kwa sasa ambacho tunasubiria, tayari kazi hii ilikwisha kuingia kwenye chati ya Billboard Global 200, imekwisha kutoka kwa sababu iliingia nafasi ya mwisho, nafasi ya 195. Tunasubiria kuona kama video inaweza kuipa push kufanya makubwa zaidi nje ya Africa, maybe ikatisha upande wa streams, na sio hivyo tu, hata kwenye chati kubwa kama ya Billboard Hot 100, sehemu ambayo watu kama kina Tems, Wizkid, Davido walikusha kuhusu. So ikawa ni zamu ya Kizz Daniel pamoja na Tekno kupitia Buga. Tusubirie kuona makubwa kupitia video ya kazi ambayo tayari ndani ya muda mchache tu imekwisha kuyaonesha. Hii hapa ni SNS, mimi ni Giantman.